Hello, what's up everybody? Jina langu ni King Mohammed na hii ni In the Box Get to Know. Niko maeneo ya viwanja vya Ngare Naro, nimekutana na DJ Azu. Bana DJ Azu, mambo ni aje?
Mzuka mwanangu kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh. Unazungumzaje event ya leo ya Masai Festival?
Alright, Masai Festival imefanyika. Hii ni Road to Masai Festival. So bado Masai Festival kama Masai Festival bado haijafanyika. Bado tuko kwenye Road to Masai Festival. Kama uliona ilifanyika pale Grand Melia ambayo ilikuwa ni Road to Masai Festival pia ambayo ilikuwa ni Fashion Night. Sasa hivi imefanyika kionjo tu ike bado ni Road to Masai Festival. Kwa hiyo festival yenyewe itakuja kufanyika. Nimependa kwa sababu ya kinafanyika kitu ambacho ni idea tofauti. Umeelewa? Hapa ina promote utamaduni wetu lakini pia utalii kwa sababu imeitwa Masai Festival lakini haina maana kwamba ni Wamasai peke yake, no. Ni kabila la Umasai, unajua kabisa kwamba liko strong kiasi kwamba ni kabila ambalo linajulikana dunia nzima. Kwa hiyo wao wameamua kutumia waandaji kama waandaji wameamua kutumia jina la Masai kurepresent makabila mengine nchini Tanzania. But ni one of the best idea, brilliant idea, na naamini kwamba baadaye, unajua ukianza kitu lazima kuwe na, hauwezi ukaanza tu na kuwa juu, lazima uanze taratibu kupanda, ila na imani kabisa itakuwa ni moja kati ya event kubwa sana ambazo zitakuja kuwa zinafanyika hapa Arusha, lakini pia na mikoa mingine kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba haitaishia Arusha peke yake. So nategemea baadaye itakuwa ni event kubwa sana
Umesema hii ni njia kuelekea Masai Festival.
kwa namna ambavyo waandaji wamesema. Yes, still bado road to Masai Festival.
Je, Masai Festival ukiangalia kukadiria yenyewe itakuwaje? Kama hizi ni shamra shamra za kuelekea kwenye Masai Festival.
Mimi nategemea itakuwa ni event kubwa sana. Mimi sio muandaaji, lakini kwa namna ambavyo nimeona mikakati waliokuwa nayo, naona itakuja kuwa ni event kubwa sana. Kubwa.
Na je, kwenye Masai Festival nimeona kwenye Masai Festival wameleta wasanii mbalimbali kwenye mkoa wa Arusha. Na baada ya hapa sioni Wamasai wengine kuendelea. Je, nilikuwa nategemea ni kuona hata Wamasai wenyewe wakiwa wana perform nyimbo zao muda kama hii.
Tuliona mchana jana, leo pia nimeona mchana, lakini pia hata jioni hivi niliona Wamasai wakiperform ngoma zao hapa. Wana muziki mzuri sana. Yaani kuna wasanii wa Kimasai ambao hatujawahi kuwaona, lakini kwenye tamasha tumewaona na nikakuta wana sound nzuri kabisa. Yaani production nzuri, nyimbo nzuri, sielewi wanachokiimba actually, lakini you can feel the vibe. Na wale Wamasai ambao walikuwepo unaona kabisa wana enjoy vibe kile ambacho kinaimbwa. Kwa hiyo kuna nyimbo zilikuwa zinaimbwa, sijui labda wanaimba gospel au wanaimba kitu gani, lakini ile vibe waliokuwa nayo una feel muziki mzuri.
Nilikuwa nakutegemea nayo DJ Azu kwa siku ya leo nilikuwa nimekula shuka fulani hivi la Kimasai, lakini mbona umekula kawaida tu, kwa nini?
Kuna time ambayo nilikuwa nimekula za Kimasai, sema umechelewa kuja. Yeah. Kwa hiyo kuna time nilikuwa nimekula kweli kodi ya Kimasai. Na ili kabila lina dress code nzuri sana. Unajua kuna wale ambao wanajuaga tu kwamba Wamasai wana mashuka tu ya kutupia na nini, lakini ukienda kwa madesigner wana nguo nzuri sana. Wao Wamasai wenyewe wana design nguo nzuri sana ambazo huwezi kuzipata popote zaidi ya Umasaini. Umeshaelewa? Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Bana, shukrani sana.
Thanks a lot mwanangu. Fanyeni endelee kupambana.
Hamna noma.
Napenda kuona vijana pia wanaendelea kujituma siku hadi siku, unaelewa? Msikate tamaa, endeleeni kupush to the limit au vipi? All right?
Nategemea siku moja unipe kipindi kwenye Azu TV.
Karibu sana.
Bana, shukrani sana.
Karibu sana anytime. Mimi nipo kwa ajili ya kusupport ndugu zangu, vijana wenzangu na vitu kama hivyo. Kama umejaribu kuona kuna vijana wengi pia ambao wamepitia kwenye mikono yangu, mimi nafurahi nikiona wako juu. Kwa hiyo hata wewe karibu.
Asante sana.
Yes, thanks a lot.
Bana, jina langu naitwa King Mohammed, nilikuwa na DJ Azu, ni presenter kutoka mkanda ya kaskazini mkoa wa Arusha. Usisahau subscribe, like na comment.
Oya.
Mpaka next time, I'm out.
Subscribe, like, comment, share.
Hiyo imeisha.
Tusapotiane. Hii hapa kum kum kum. Haya.
Hiyo imeenda.